Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu. Siku ya jana niweza kukuletea taarifa kuhusiana na issue ya Tanasha Donna Oketch kwa posti watoto hawa ambao ni wa Diamond Platnumz, ambao bwana inasemekana hawa ndo watoto halali wa bwana Simba, yani Nillan, NJ pamoja na Tiffah. Lakini wale wengine kina Dylan, basi wasiwasi upo kutokana na baba kuonesha kwamba kuna uwalakini katika yule mtoto. Sasa Tanasha Donna Oketch alifanya kama ambavyo Zari alifanya. Zari ndo alianza na hizi mambo za kuposti bwana hawa watoto kwenye akaunti yake Instagram, Tiffah, Nillan pamoja na NJ. Lakini pia Tanasha jana aliposti kwenye Snapchat yake na nikaweza kukuletea, akaandika tu kwamba my kids, kama Zari the Boss Lady alivyofanya, yeye aliposti pia na kuandika kwamba my babies. Naona bwana. Sasa hapa kiukweli wabongo bwana wamekuja pamoja na Wakenya pia wamekuja na kuanza kufunguka yao baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa amefanya hivyo. So unajua tena ya huyu akaja akasema kwamba ila Tanasha jamani ni mzuri. Anasema sema basi tu Mondi amejichanganya. Unaona bwana. So wengi wanasema hivyo. Kuna wale wanasema ni team beautiful and young. Team young and beautiful. Team young and beautiful, maana yake ni team Tanasha pamoja na timu Hamisa. Wao ni kitu kimoja kwa sababu Tanasha na Hamisa ni marafiki. Kwa hiyo wanasemaga wao ni team young and beautiful. Na wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana alikosea sana kuwaacha hawa wanawake wawili, Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch. Hamisa kwa sababu ni young and beautiful, lakini pia watu wanaona kama ni mwanamke ambaye anajitambua sana, ni anajielewa kwa sababu ni mpambanaji, mfanyabiashara. Unaona bwana, anafanya biashara zake, anapata pesa. Kwa hiyo ni young and beautiful, lakini pia with brain, unajua zile. Watu wanaona Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mzuri, mrembo, mpole. Watu wanalaumu sasa kwamba kwa nini Diamond Platnumz alimwacha mwanamke kama Tanasha ambaye ni mpole, mnyenyekevu, yuko safi na nini, unajua zile. Lakini pia wanasema kwamba Zari yeye ni age go. Kwa hiyo Diamond Platnumz maana yake ni halali kumwacha kwa sababu angemzeekea. Unaona bwana kwamba Zari the Boss Lady angezeeka wakati Diamond Platnumz bado. Kwa hiyo timu Tanasha pamoja na timu Hamisa wanaona ni sawa tu Zari kuachwa. Ndio maana huyu hapa anasema sasa, huyu unavyoonekana yeye ni timu Tanasha, anasema Tanasha jinsi ambavyo alivyo mrembo, jinsi ambavyo alivyo mzuri, mashallah, kila kitu kiko mahala pake. Kwa nini Diamond Platnumz alimwacha? Huyu akaja akasema Tanasha Donna Oketch, I love you so much. Tanasha bwana, sijui kwa nini anatumia akaunti yake ya Instagram, lakini nadhani labda ataanza kutumia pale ambapo ile project yao itatoka ya kwake pamoja na Nandy, kwa sababu Nandy alisema kwamba ule wimbo ni wa Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, Nandy yeye ni ana support kwa wimbo ni wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo labda itakapotoka ile project yao basi kila kitu ataanza tena kutumia akaunti yake ya Instagram kama mwanzo. Huyu akaja akasema kwamba kwenye hii Chibu kashinda sana isee. Kwenye hii Chibu kashinda sana isee. Yaani kuwafanya hawa wazazi wenzake kuwa pamoja, yani kitu kikubwa sana. Japokuwa Kalima Story anasema kwamba utakapoona wazazi wenzako wameanza kupendana, basi mwanaume inabidi ushtuke kwa sababu hilo ni bomu unalitengeneza kwa baadaye. Na wakishaelewana sana, manake wanaweza wakawa na kudiscuss hata vitu ambavyo ni negative, unajua zile wanakudiscuss wana nini, mwisho wa siku wanakufanyia hata kitu kibaya. Yakaja akasema kwamba sawa, ila baba anasema katapeliwa ndege. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ni sawa. Na by the way, hii ni story kubwa ambayo siku ya jana bwana iliweza kutokea, na Diamond Platnumz kule Kahama aliweza kufanya interview na kusema kwamba bwana ametapeliwa ndege yake ambayo ilikuwa ifike mwaka huu, alitoa kianzio zaidi ya bilioni 4, lakini wale watu bwana wakamuingiza cha kike. Unaona bwana. Na lakini anadai kwamba serikali ya Tanzania tayari imeshaingilia kati hilo swala. Viongozi mbalimbali wako wanalishughulikia na tayari wale watu wameshaanza kurudisha ile pesa. Yakaja akasema Wamobeto jamani, kwamba Wamobeto jamani, ushoga ndo kuishi naye.
Kwamba bwana Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto vipi? Mbona Tanasha haposti mtoto wa Hamisa Mobetto kwenye peji zake hizi za mitandao ya kijamii? Unaona bwana, Tanasha anaposti tu watoto wa Zari na nini. Kwa nini wa Hamisa yeye hataki kuwaposti? Laiti kama kungelikuwa labda na picha pamoja ya Hamisa labda no, ya Dylan pamoja na NJ, basi Tanasha labda angeposti. Lakini kwa vile hamna picha ya pamoja, hawezi akachukua Dylan peke yake alafu akamposti, do akuwa ataleta maneno. Kaja akasema pia kwamba amekosekana mtoto mmoja tu wa Mwembe Yanga. Huyu akaja akasema pesa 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 na kuita mara tatu hushindwi kitu. Akaja akasema sema mshua wao akatupiga fiksi, anadai ametapeliwa bilioni 4. Akaja akasema kwani yule mwingine mbona jamani mnamfanyia hivyo? Anasema mnawaposti wao tu, naumia mimi jamani. So hapa watu naona wanamtaka mtoto wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba ila angelikuwa Zainabu wa Vikindu hapo sasa kingekuwaje sijui. Yakaja akasema kwamba mama mdogo hana baya. Unaona bwana kwamba mama mdogo hana baya. Tanasha Donna Oketch hana baya. Lakini pia hata tu mama mkubwa pia hana baya. Unaona bwana, sio mama mdogo tu, hata mama mkubwa pia hana baya. Akaja akasema wabongo hatuwezi hivyo jamani, sisi kamati ya roho mbaya, roho mbaya, chuki, wivu, ndo vitu ambavyo tuko navyo. Unaona bwana, roho mbaya, chuki na wivu ndo vitu ambavyo wabongo wako navyo. Hawapendi kabisa kuona wanafanya kitu kitu kizuri cha upendo. Unaona bwana, wao msemo wa huyu ni roho mbaya. Ndicho kitu ambacho wamekitanguliza sana mbele, roho mbaya, chuki, wivu usiokuwa na maana na vitu kama hivyo.